Sabuni, lakini kuna sabuni ambayo ni ya kuosha gari.
Mhm.
Unajua hivyo?
Mm.
Sasa katika hali ukichukua sabuni kama Omo, wanakuwa wameweka magadi sana.
Mhm.
Sijui ni magadi ama nini, kuna vitu fulani vinachangia, unaona gari zinakuwa na hizi madoadoa hizo kwa nani. So hata watu wengine wana prefer better kuosha na maji, kutumia maji pekee.
Okay, hiyo sabuni ya gari inakaaje? Ni lini?
Ni liquid, yani liquid form zinapatikana kwa supermarket, utazipata.
Na ile sabuni ya kunani ile ya watu wanajitengenezea nyumbani.
Hiyo kujitengenezea, unajua kwanza
Mhm.
shida moja ni hawajui namna kuna nini kuipima ama ile ratio, namna kuitengeneza, kupima hiyo nani ya sabuni.
Mm.
Unaweza kuta wanazidisha kitu fulani, chemical fulani. So hiyo ni mtu ana guess tu. Hata saa ingine ukiosha mwenyewe na kuchubua huko mikono, si unaona? Sasa inakuwa hivyo.
Na ikiwa standard inafaa kwa kuosha gari?
Hata sijui kama standard, labda mi labda iwe ni kampuni inataka, si ya mtu binafsi. Siwezi kubali kuoshea gari hiyo.
Okay, nani ukiosha gari na Omo inakuwa kuwaje? Ni nini inaleta effect gani?
Sasa kuosha gari kwa Omo kuna unapata hata ukija kupanguza unakuta kuna vitu kama kutu, kama magadi magadi inabakia.
Mm. Mm. Ah,
Yaani zinakuwa kamera yako sema inaona vizuri, ungeona hizi madoadoa. Yenyewe.
hizi ndogo ndogo.
Kuna kama nani madoa madogo haya.
Aha.
Alafu inachangia tena hizi, unaona vitu kama hii sasa hii.
Mm.
Hii unaona hii zina affectiwa na hizo magadi magadi hizo. Unaona? Unaweza fikiria ni scratch eti ni kama kitu imegwara, hakuna kitu imegwara hapa.
Ah. Ni sabuni.
Tofauti ya hiyo na hii. Hii sasa ndio scratch.
Mm. Na ukiosha bila sabuni inang'ara?
Si ngoja uone itapendeza sasa hivi. Itapendeza sasa hivi, sasa hivi. Sio mbali.
Ah.
Itapendeza kabisa.
Na kioo inaafektika kwa vyovyote vile na nani?
Kwanza kitu kinachoweza kuaibisha sana ni kioo.
Mm.
Gari unaweza osha kwote hata kwa nani bodi, lakini kioo ukikosha vibaya hata your boss anakuambia kuna kazi umefanya bwana.
Mhm.
Umeosha hujaosha gari vizuri.
Sasa baada ya kuosha na maji, unakausha, unarudi unakausha na kitambaa.
Baada ya kuosha na maji, utafuta kitambaa ambaye tu umeweka kama maji unakamua kabisa, unaanza kupanguza.
Mhm.
Bora hiyo kitambaa iwe ni safi.
Mm.
Inakuwa sawa.
Nimejua leo.
Experience yangu kwa kuosha magari nilianza mimi, unajua mimi nilianza kujifunza gari nikiwa nafanya kazi ya kuosha gari.
Mm. Mhm. Mm.
So vijijini tulikuwa natumia sabuni ya kipande.
Mm.
Na hiyo sabuni ilikuwa inaitwa Panga Soap wakati huo, kama unaikumbuka.
Mhm. Mm.
Ilikuwa sabuni nzuri sana.
Mhm.
Lakini pia kuna hizo sabuni zingine za kipande bado si nzuri. Inakuwa tu ni watu wanajitengenezea, alafu wameweka, wanapata labda magadi imekuwa mingi ama kitu kingine. Hizo makemikali hizo wanaweka.
Na hiyo panga ilikuwa inaosha vizuri kipindi hicho.
Nilikuwa naosha vizuri. Mimi nilikuwa sikuwa naona ati unakuta kuna hizi nani madoa kwa nani kwa gari.
Mhm.
Yeah.
Na matairi.
Magurudumu.
Eh.
Gurudumu ni vizuri hata ukipata hata kama ni hiyo Omo sasa uoshe na kwa gurudumu inang'ara kabisa kwa sababu inawezana na hizo sugu, madoa sugu kabisa zile unaziona na nani?
Kwa hiyo gurudumu haina shida ukiosha na Omo.
Aina unaweza osha. Kwanza ukiosha bila sabuni haing'ari sana.
Mhm. Ah, fresh kabisa. Kwa hiyo gari hili hapo limeng'ara kabisa. Naona hiyo ni white imependeza, yellow, green hapo.
Haya, hey. Yeah.
Mm.
Shapanguza tu hivyo.
Mhm.
Bas. Ala.
Sasa hii ukishapanguza hamna kitu chochote tena unaifanyia.
Hamna, kwani napaka mafuta si mtu.
Mm.
Although unajua kunazo magari ukienda car wash unakuta wana wengine wanafanya madoido wanapaka paka.
Kuna mafuta ya gari?
Sio mafuta ni nani? Unajua kama wengine wanafanya vitu kama zinaitwa buffing hivi.
Ah.
Unatoa toa hizi madoa, kuna zile madoa zingine chafu chafu zinakuwa zimeshika kwa gari.
Mhm.
Wanazitoa hizo scratch sasa inakuwa.
Inakuwa kama gari limepakwa mafuta. Safi kabisa.
Na mtazamaji, hapo umeona gari limeng'ara kabisa kabisa, yani limekuwa limependeza kabisa kabisa, na alivyoshauri ni kwamba usioshe gari na sabuni ya unga. Kama ni sabuni, anashauri kwamba utumie sabuni ya gari kabisa, sabuni ambayo imetengenezwa maksusi kwa ajili ya kuosha gari. Natumai umejifunza kitu kabisa hii leo kwenye short documentary yetu kuhusu uoshaji wa magari. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Bakari Simeon.